Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, mlango ni ule wa 15, mstari ni ule wa 21 hata ule wa 37. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Marko, mlango ni ule wa 15, mstari ni ule wa 21 mpaka ule wa 37. Nasoma kwa Utatu Mtakatifu. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae hili. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashitaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao walikuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, Aha, wewe mwenyewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakatolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao walisimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Amen.
Na ofisi yake pamoja na baraza la wazee na washirika wote kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Tamani tuungane nanyi kwenye Pasaka hii. Niseme tu ya kwamba nilipopokea mwaliko huu nilitafakari mengi. Haleluya. Unajua, ikifika Desemba wenzangu wengi huwa tunaenda migombani. Sasa kwangu Pasaka hii nimekuja migombani. Haleluya. Nimerudi nyumbani, nimekuja kwa wazazi, ni lazima nideke. Nikawaambia watumishi kwamba leo ninasalimia. Haleluya. Unajua migombani kuna ndizi hazikosekani, kuna magimbi hayakosekani, kuna maziwa, alafu ile chai ya rangi inachafua utumbo. Kwa hiyo niko migombani. Haleluya. Nichukue nafasi hii kuleta salamu kutoka kwa familia yangu, mke wangu na watoto wangu wanajua niko hapa. Walitamani sana tuwe wote, lakini tumepishana. Nimempeleka naye yuko ibadani hapo Sinza. Hao wenzetu tukasema hebu niendeleeni kwanza, fuateni masharti ya wizara. Haleluya. Kwa hiyo pia niwashukuru kwa ajili ya mtaa wenu wa Mapinga ambao uko chini ya usharika huu, wanawapenda pia. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana. Nichukue hii nafasi pia kuwapeni pole kwa ajili ya msiba wa mtoto wetu Mtoto Alfred Swai. Tunapokea kwa masikitiko makubwa, lakini Mungu ndiye mwamuzi wa kila jambo. Amen. Naomba tuache salamu turudi sasa kwenye neno. Wapendwa, tukiangalia somo ambalo tumepewa, tunakumbuka mateso na kifo chake Yesu Kristo pale msalabani. Waisraeli wa Agano la Kale walitekeleza hukumu ya kifo kwa njia kuwaua wahalifu kwa kuwatupia mawe mpaka kufa. Na mara baada ya kuwaua walikwenda wakawatundikwa au kuangikwa kwenye miti, katika miti, ikiwa ishara kwamba mtu au hawa watu yuko chini ya laana na hukumu ya Mungu. Kwa hiyo Wayahudi wa wakati ule wa Yesu wakiwa chini ya utawala wa Kirumi hawakupewa mamlaka ya kutekeleza hukumu ya kifo, bali walipaswa kupeleka maombi yao ya hukumu ya kifo Serikali ya Kirumi. Waliokuwa na mamlaka ya kutamka ya kwamba asulubiwe auawe ni viongozi wenye mamlaka wa serikali ya Kirumi. Ilipofika habari za Yesu Kristo, tunawaona Wayahudi hawakuomba ruhusa, walitamani asulubiwe pasipo kufuata taratibu ambazo zilikuwepo. Wayahudi walifikiria kwamba kuangikwa kwa Yesu Kristo msalabani kungeleta maana ile ile ya kwamba yupo chini ya laana ya Mungu. Kwa lugha iliyo nyepesi, walitamani kumwaibisha Yesu Kristo, walitamani kumdhoofisha Yesu Kristo. Ni kweli Yesu Kristo alichukua laana ya Mungu, lakini alifanya hivyo kwa niaba ya wenye dhambi ambao ni mimi na wewe. Mtu mmoja ambaye aliamua kuyatoa maisha yake, aliamua maisha yake yafanyike kuwa fidia ili wengine wapate kupenya, wapate kupita, wapate ushindi. Naye sio mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Ndiye aliyetufanya tukawepo mahali hapa. Tumekaa tunautazama uso wa Mungu, tunaimba, tunashangilia. Yupo aliyetoa maisha yake ili mimi na wewe tupate kuwa na mashangilio leo. Lakini Wayahudi walielewa vibaya, wakadhani laana ambayo Yesu alichukua katika kifo chake na kusulubiwa kwake, kwao kilikuwa ni kikwazo. Hawakuweza kutegemea kifo cha Yesu msalabani kuwa njia ya wokovu, na hivyo hawakuweza kuokolewa. Hawakujua ya kwamba kifo cha Yesu Kristo msalabani ni daraja tu la kuwapitisha wengine ili wapate wokovu. Kwao, kwa Wayahudi, lilikuwa ni giza nene. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo msalabani ni kilele cha kazi ya Mungu ya kuokoa mwanadamu. Tufahamu ya kwamba Mungu wakati anaumba aliviumba vitu vyote kwa kutamka na vikawa. Lakini alipofika kumuumba mwanadamu haikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana kwenye uumbaji wa mwanadamu. Vingine vyote tunaambiwa alisema ikawa. Alipofika kumuumba mwanadamu akasema, akaitisha kikao mbinguni, akaambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haleluya, haleluya, Ya Yesu Kristo. Ukiangalia Injili ya Yohana mlango wa 19, Injili ya Yohana mlango ule wa 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Injili ya Yohana mlango ule wa 19 mstari ule wa 19 mpaka ule wa 22, maneno ya Mungu yanasema, naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika. Amen. Mtumishi, umenipa nafasi kweli hapa juu. Unajua kule kwangu hakunaga hii. Ninaomba sasa, ninaomba kuhubiri. Nisamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia yaliandikwa maneno ya mashitaka, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Lakini wale watu wakamfuata Pilato wakamwambia, umekosea mheshimiwa, sema alijiita mfalme wa Wayahudi. Huko mimi sihitaji kwenda, ninalitazama neno aliyosema mfalme wa Kirumi ambaye alisimama yeye hamjui huyo Mungu, akasema lililoandikwa limeandikwa. Hilo ndilo ambalo natamani leo asubuhi tutembee nalo. Natambua ya kwamba Asante. Kumbe upo. Unajua zamani ukienda kwenye hayo maofisi kuna viti vilikuwa vinakaliwa, sio kama hiki. Yaani ukifika pale kiti kinazunguka. Unamwambia mheshimiwa, nimekuja nina shida. Anakaa kwenye kiti anazunguka, akishazunguka sema unasema baba, nimekuja nina shida, ninaomba msaada wako. Anazunguka tena kwenye kiti, anasema sema, unataka kusaidiwa au? Haleluya, haleluya. Leo viti hawakai kama walivyokuwa wanakaa. Leo wanakaa hivi, maana hawajui ni lini watachukuliwa. Oh, mlioko ndani ya Yesu Kristo, nenda mkavikalie viti vizuri, achilia damu ya Yesu, maana amesema ya kwamba atatupandisha utukufu hata utukufu. Wale waliosimama ndani ya Yesu, ikalieni viti vyenu vizuri, maana wakati wengine wanawaza kutumuliwa, wewe unatakiwa kupandishwa viwango hata viwango, maana ni timizo la andiko la Mungu. Haleluya, haleluya. Unapokumbuka mateso na kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo, kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, kuna vitu vimekwamishwa kwenye maisha yako. Mwambie hili ni daraja tu, kuna wakati nitavuka kwa upya. Usitazame tatizo, tazama Mungu wa tatizo. Yupo, wanasema amekufa, lakini ipo siku watakuona ukipita, biashara ikienda mbele, ndoa yako ikienda mbele, familia ikienda mbele. Wengine wamesema tutaona mabinti zenu kama wataolewa, tutaona watoto wenu kama wataoa. Nakwambia kuna siku watakuwa saruji, mashera yatasogea mbele, kwa sababu iko damu ya Yesu, kwa sababu iko damu ya msalaba. Oh, hakuna lisiloshindikana. Bwana akisema ndio, inabaki ndio. Haleluya, haleluya. Hakuna cha chumba kukaza hivi, ni kulegeza juu. Eti kuna korona. Hii ni vikao kamili vimekaliwa usiku, ni mpango kamili ili makanisa yapate kufungwa, lakini imefika mahali ni lazima taratibu na masharti tuyafuate, lakini ipo damu ya Yesu, tunasambaratisha, tunakwenda kwa sababu yupo aliyekutangulia, yupo anayekuongoza. Akikutangulia hakuna cha korona, yupo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu. Unaponawa asili ya damu ya Yesu, unapotembea asili ya damu ya Yesu, ukiwa kwenye chombo cha usafiri asili ya damu ya Yesu. Mwambie amekufa, anapofufuka, oh, korona nayo inakwenda zake. Oh! Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Yesu, mwambie Yesu sikuachi. Tunafika mahali, unajua unaweza ukajikuta mahali mtu anapika maandazi, alafu kila siku akitazama, asubuhi anapika amekaa hapo barabarani. Ukimuuliza sema, mimi maisha yangu ndio hivi hivi,